Now, President William Ruto has today called on Kenyans to reject tribal politics to ensure sustainable development throughout the country. Speaking in Narok and Vihiga counties during a development tour in Narok, the president warned that ethnic discrimination had hindered development and fueled conflict.
President William Ruto, while inspecting development projects in Narok and Vihiga counties, today urged citizens and leaders to work together, stressing that tribal politics hinder progress, fuel conflict, and weaken national unity.
Mnataka mtu atuuzie ukabila ati wananchi wapiganishwe? Huyo mtu ni kumbafu sana.
While addressing residents, the president criticized the opposition for fueling ethnic divisions, urging citizens and leaders to work together, embrace inclusive leadership, and focus on shared development to prevent conflicts and strengthen national cohesion.
Nimeambiwa hapa tuambie riswa. Hiyo watu ya ukabila, watu ya ukabila, watu wa chuki, watu wa chuki, ule mtu ya pepo mbaya ya ukabila, riswa. Basi.
He underscored that the country's future depends on collective effort, national interest and inclusive growth, while urging leaders to foster cooperation in driving sustainable development for all.
Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wacheni kutuletea ujinga ya ukabila. Wacheni kutuletea ukumbafu ya chuki. We are a united people. We are one nation. We have a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Ama mnasemaje watu wa Vihiga?
At the event, leaders from the broad-based government publicly urged President Ruto to set aside political confrontations, calling for a focus on national unity, economic development and inclusive dialogue to ease tensions and restore public confidence.
Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nikuombe leo, wale watu wa matusi hao utuachie, hao utuachie hao. Mheshimiwa Rais, kama wanataka kukufanya ajenda, sisi ndio tutawafanya wao na wao wakuwe ajenda ya Wakenya. Wale ambao waliua watu wakatupa kwa mito, tutawaambia Wakenya.
Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kama venye Mheshimiwa Kitilai na Mheshimiwa Majority Leader amekuomba. Wewe tuachie hii watu, tufundishe hao adabu. Mimi hata sasa sitakuwa nikibeba rungu moja, nitabeba rungu mbili. Ndio akileta ujinga mimi nagonga hao. Sisi we know these people, we know their thugs. Huko mmoja huyu ambaye alikuwa anaiba mashamba ile ya Ruaraka, alipoingia the first cabinet, Your Excellency, alikuwa anapatia mtu alikuwa anaitwa Bob Coleman shida.
On the other hand, Deputy President Kithure Kindiki, while speaking in Kilifi County, outlined the government's and his party's priority on development, emphasizing cooperation with ODM party to advance projects, boost the economy and deliver positive outcomes for communities.
Tufanye siasa zetu kwa amani, na mimi nataka nihakikishie nyinyi UDA and ODM will continue working together into the future because we have been brought together by our leaders. Na wale watakosa viti wakuja tuwatafutie viti serikalini. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo there is no problem, tufanye kazi pamoja.
The event concluded with leaders emphasizing the importance of inclusive governance, economic empowerment and community engagement, urging citizens to focus on long-term development rather than short-term politics. Edna Nerea, KUTV, Nairobi.